Zijazo kikosi chetu cha wanahabari kinafuatilia na tutakuwa tunakujuza mengi zaidi. Wazazi na walimu wa shule nne za Mumias Mashariki wamemtaka mbunge wa eneo hilo kukamilisha kazi za kuezeka na ukarabati wa takriban madarasa 20 yaliyong'olewa mapaa na wanakandarasi kutelekezwa. Na wakiongozwa na Jadwin Wabuyabo wameeleza wasiwasi wao kuhusu afya, usalama na masomo ya watoto, wakisema kati ya wanafunzi 90 hadi 100 wamelazimika kusongamana katika madarasa machache yaliyosalia. Mradi wa hazina ya maendeleo ya maeneo bunge NGCDF uliokwama uliathiri shule za msingi za Mung'anga, Shitoto Comprehensive, Emahwale na Musango. Ukarabati ulianza mwezi Machi wakati wakandarasi walipoondoa mabati ya zamani, lakini miezi 6 baadaye madarasa bado hayajakamilika. Walimu wamekiri kuwa masomo yamevurugika, huku mbunge wa eneo hilo Peter Salasya akiongea kwa simu akipuuza madai ya kutelekezwa na kutaja swala hilo kama la kisiasa.
Tunaona akitembea huku nje akikampeni anataka urais, mara ndio huyo ako Malava constituency anatafutia wenzake viti, na huku eneo lake la Mumias East wanafunzi wanazidi kuumia. Tunamwomba achane na kampeni, akuje afanyie justice wanafunzi, haswa sana wa Shitoto Primary. Hii shule ilibomolewa mabati mwezi wa tatu in the name of renovation. Hadi mwezi huu wa tisa hatujaiona mabati, na hii shule ilijengwa kwa mablock. Hii mvua mingi ambayo inanyesha, madarasa yanazidi kuathirika. Tunamwomba PK kama kweli huwa anasema anajali wakazi wa Mumias East. Wanafunzi wa Shitoto Primary wanaathirika, wanafunzi wako innocent. Tafadhali Mheshimiwa PK, tunakuomba kuja uendeleshe mradi ambao ulikuja ukabomoa mabati in the name of renovation, kwamba una renovate shule ya Shitoto Primary. Mbao ambazo waligonga kwa hizo majumba tena zinazidi kuoza. Kwa hivyo tunakuomba wachana na siasa, kuja ujengee wanafunzi madarasa yao ili waendelee kufanya na kuendelea na masomo yao, maana hata mwalimu mkuu anaathirika. Watoto wamerundikana kwa madarasa kwa sababu waliweza kutolewa kwa haya madarasa na wakawekwa kwa madarasa kujaana huko.